Kamanda mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Sirro amesema wamefanikiwa kumbaini dereva aliyekuwa anaendesha gari linalodaiwa kumteka kwenye kumradhi kutumika kwenye utekaji wa mfanyabiashara Mohamed Dewji aliyebainika kupitia kamera za CCTV na anajulikana kwa jina la Obasanjo Zacharias Jr. IGP Sirro amewaambia wanahabari kwamba wamefanikiwa kupata picha za gari hilo aina ya Toyota Surf lenye nambari za usajili wa AGX 404 MC ambalo linatoka nchi jirani, ambapo hakutaka kuitaja jina kwa nchi hiyo kwa sababu ya kuhofia uharibifu wa uchunguzi unaoendelea. Kamanda Sirro amesema bado polisi wanaendelea kufanya kazi usiku na mchana kuwasaka wale wanaohusika kwenye tukio hilo la utekaji. Jamal Hashim anasimulia zaidi.
Hoteli ya Colosseum iliyoko Oysterbay jijini Dar es Salaam, shughuli zikiwa zinaendelea kama kawaida, mandhari tulivu, ambapo alfajiri Oktoba 11 mfanyabiashara maarufu hapa nchini Mohamed Dewji alitekwa na watu wasiojulikana katika eneo hili hapa na kutokomea naye kusikojulikana. Inspekta Jenerali IGP Simon Sirro kwa mara ya kwanza anazungumzia tukio hili la utekaji la mfanyabiashara huyu.
Kwenye ile tukio ni kweli kuna CCTV kamera. Tuseme baada ya tukio kufanyika tuliweza kukamata kupata risasi mbili za pistol. Risasi hizo tumekwenda kuzifanyia analysis kwenye laboratory yetu ya forensic. Uchunguzi bado unafanyika, lakini tumebaini risasi ile ina ukubwa wa milimita 9. Lakini kubwa zaidi, CCTV kamera zimetusaidia, tumeweza kutambua gari. Mara ya kwanza kwa sababu ilikuwa ni asubuhi, hatukuweza kutambua vizuri, lakini baada ya vyombo vyetu kufanya uchunguzi tumeweza kutambua hilo gari kwamba linawezekana ndio gari lilohusika katika hili. Na tumefuatilia kwenye CCTV kamera. Ndugu waandishi wa habari, tumeanza kuzungukia maeneo yote, tumetoka Colosseum, imeonekana hiyo gari imepita imeingia barabara ya Ali Hassan Mwinyi. Tumekwenda na hizo kamera, tumekwenda mpaka maeneo roundabout ya kwenda Kawe. Sasa bado watu wetu wanafuatilia kuona kama walielekea maeneo ya Silver Sand au walielekea maeneo ya Kawe. Kwa hiyo watu wetu wanaendelea, na tumefanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba hapo ambako tunaamini hiyo gari imepotelea tunakwenda kwa apartment na apartment kwa ajili ya uchunguzi.
IGP Sirro licha ya kuonyesha picha zinazoonyesha gari linalodaiwa kutumika katika kumteka mfanyabiashara huyo, lakini hakusita kusisitiza tena kwamba hawana nia ya kushirikiana na wachunguzi kutoka nje na kueleza sababu za kufanya hivyo.
Kubwa zaidi, maana nimesikia wengine walizungumza swala la nani aje kutusaidia. Sisi vyombo vya dola ndio tunaweza tukaona sababu hiyo, na tukiona kuna hiyo sababu tutamshauri Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Rais kwamba tulikuwa tunafikiri hapa tusaidiwe. Lakini ndugu zangu waandishi wa habari, kwa hali tulionayo sidhani kama tuna sababu ya kuhitaji watu kuja kutusaidia. Ni lazima tuendelee kulinda heshima ya nchi yetu.
Kando na hayo, IGP Sirro akatoa wito kwa wafanyabiashara kuchukua tahadhari za kiusalama, ikiwemo kutembea na silaha za moto pamoja na walinzi wao. Katika hatua nyingine, mkurugenzi wa taasisi ya sekta binafsi Godfrey Simbeye kwa mara ya kwanza naye amezungumzia tukio la utekaji wa mfanyabiashara Dewji.
Kwamba serikali iongeze juhudi kubwa ili mwenzetu huyu aweze kupatikana, kwa sababu tunamhitaji sana katika uchumi huu ili aendeleze uwekezaji. Na mimi niliwahi kuongea naye, ana mpango wa kuwekeza viwanda hivyo 30 anavyozungumzia sasa hivi, ana mpango wa kuweka viwanda vingine vingi, na ni kijana mdogo bado, kwa hiyo bado anaangalia maisha marefu mbele yake, kwa hiyo tunamhitaji sana.
Watu 8 kati ya watu 27 ambao walikuwa wanashikiliwa na jeshi la polisi bado wanahojiwa hapa na jeshi hili kwa ajili ya kupata maelezo zaidi ama uchunguzi zaidi juu ya tukio la kutekwa kwa mfanyabiashara huyu maarufu Mohamed Dewji. Juhudi zinaendelea huku mfanyabiashara huyu biashara zake zikielezwa kuchangia Pato la taifa la Tanzania asilimia 3.5, ambapo ameweza kutoa ajira moja kwa moja kwa Watanzania takribani 23,000. Naweza kusema juhudi za jeshi la polisi zinaendelea kumpata mfanyabiashara huyu. Mimi ni Jamal Hashim wa Azam News.